Hii michezo 49 ambayo tunataka tuifikishe inshallah siku ya kesho, sio historia ndogo, ni historia kubwa ya kidunia. Ndio maana wenzetu Arsenal kutoka mwaka 2003, 2004 ambao wamecreate hiyo rekodi mpaka leo ndio wanajivunia nayo. Kwa hiyo ni historia kubwa. Na ukitaka kujua ukubwa wa hii historia, kipindi hichi ambacho Arsenal alitengeneza hiyo rekodi ya michezo 49 bila kufungwa, kumeshapita timu nyingi bora pale England. Chelsea ikiwa na Jose Mourinho ilishakuwa bora, ikachukua ligi na pointi nyingi zaidi kipindi kile kuliko timu yoyote kwenye Premier League, lakini hawakuweza kuchukua ubingwa bila kufungwa, hawakuweza kufikisha michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Man United mpaka Sir Alex Ferguson anaondoka hawakuweza kufikia rekodi ya kucheza michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Chelsea wameshawataja, Man City hawa kina Pep Guardiola sasa hizi naona wanatawala Premier League, lakini hawajaweza kukamata michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Kwa hiyo ni sisi tunaoifukuzia na wenzetu Arsenal tunataka tuipate. Kwa hiyo ni rekodi ya kidunia, ni rekodi kubwa ambayo ukishaiweka heshima yako inabakia kwenye ulimwengu wa football. Sasa sisi kesho hatutakuwa na dakika 48 kusimama, hatutasimama dakika 48. Sisi tutasubiri mchezo uishe. Mchezo ukiisha, nimeshawaalika mashabiki wa Arsenal wengi kwenye magrupu yao, nimewatembelea, nimewaalika. Wakiongozwa na huyu rais wao wa mchongo, rais ambao timu iko London, yeye kutwa anashinda kidimbwi. Nimewaalika yeye na wanachama wenzake wote wa Arsenal wa Tanzania waje Benjamin Mkapa, ili ikifika dakika ya 90, Mwenyezi Mungu akijalia, tumeweka rekodi yetu ya michezo 49 bila kufungwa. Sisi na wao tutasherehekea pamoja. Kwa patakuwa pana activities mbalimbali kule jukwani, japo na wachezaji pia. Mechi hii ikiisha tutazungumza na technical staff. Hawataenda moja kwa moja vyumbani, watabakia uwanjani kidogo kwa ajili ya kusherehekea pamoja sisi na wao. Kwa hiyo huku majukwani huku patakuwa pana shughuli nyingi na tutakuwa tuna aina nyingi nyingi za kushangilia. Kwa hiyo tunaongea pia na wenzetu wa Mbeya City, kama itawapendeza tushangilie nao pamoja ile staili yao ambayo mmeiona. Tunazungumza nao, kama itawapendeza basi baada ya dakika 90 tutapiga pamoja sisi wananchi na wao, tutapiga pamoja ile staili ile ambayo mpaka tunaitafutia jina mpaka saa hizi. Kwa bwana, hatutasimama kesho dakika 48, ila mchezo ukiisha dakika 90, sisi mashabiki wa Yanga, wachezaji, tutashangilia kwa pamoja kutengeneza rekodi kubwa ya kidunia, rekodi ambayo inashikiliwa na Arsenal peke yake. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye daraja. Kwa hiyo ukizungumza Arsenal unaizungumza Yanga. Yaani Arsenal ya Ulaya ndio Yanga ya Afrika. Kama kuna utamaduni fulani hivi umetengenezwa ambao haujulikani mwanzo wake ulikuwa wapi. Yaani nini, nani alitengeneza utamaduni kwamba ikifika mechi za kimataifa au ikifika mchezo wa dabi basi hamasa inakuwa kubwa. Unaona maafisa habari wakienda kwenye media tour, unaona activities za hapa na hapa, lakini mechi za kawaida za ligi ambazo timu inakuwa nyumbani, hamasa inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo tumelizungumza kiofisi na naamini inshallah kutokea kwenye mchezo huu wa Singida, mchezo unaofuata lazima tufanye kitu cha hamasa, kwa sababu hii michezo ya nyumbani hii ni source ya income ya club. Yaani timu ikiwa mwenyeji ni chanzo cha mapato cha hiyo club kupata. Sasa kama hamfanyi hamasa, watu hawaji viwanjani. Kama watu hawaji viwanjani, maana yake mnapoteza chanzo kimoja cha mapato. Mechi inachezwa Jumamosi kwa mfano ya hii ya Mbeya City. Jumamosi na muda ni rafiki kabisa, 12:15. Ni muda ambao watu wameshatulia na shughuli zao, wako free kabisa kuja uwanjani. Kwa nini watu hawaji uwanjani? Kwa lazima tuanze kufanya hamasa na tuue utamaduni ambao uliwekwa pasina kujua nini kilikuwa kimetagetiwa hapo. Kwa hiyo sisi tutaanza kufanya hamasa michezo yetu inayokuja nyumbani, na ninaamini kwa raha ambazo mashabiki wa Yanga wanazipitia sasa hivi, hakuna ambaye anatamani kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV wakati Yanga inacheza.
Nadhani dawa ya kudhibiti hiyo ni nini ili sasa mashabiki waweze kujitokeza?
Lazima upatikane mwanzo. Yaani lazima upatikane mwanzo wa kuanza kufanya hamasa kwenye hii michezo ya ligi ya ndani. Lazima ipatikane mwanzo. Tukianza kufanya sisi na tukafanikiwa, maana yake tuta influence na wengine, nao watakuwa wanakuja wanafanya hamasa kwa michezo yao na club zinapata hela. Kwa hiyo sisi Young Africans tumeadhimia tutaanza kufanya hamasa kwa michezo yetu ya nyumbani, lakini pia hiyo nayo shekhe inategemea na matokeo na mpira wenyewe. Kama unacheza nyumbani matokeo yako wenyewe ni ya kuungaunga shekhe, mpira haueleweki, watu hawawezi kuja. Lakini kwa timu kama Yanga, kwa standard ambayo tuko nayo sasa hivi, naamini tukifanya hamasa nzuri Mashabiki wataitikia kwa wingi michezo yetu yote ya nyumbani ya ligi ambayo tunacheza.
Simlale Sheikh.